Wapendwa watazamaji, tuko na Mheshimiwa Mishi hapa. Tunataka kumuuliza maswali kidogo, atuambie vile mambo ya ODM inaendelea. Unasema sasa ODM watu wanasema itasambaratika, ni ukweli ama?
ODM haiwezi kusambaratika.
Mhm.
Tunajua kweli tulipoteza kinara wetu Baba Raila Amolo Odinga, lakini haimaanishi ya kwamba ati tutasambaratika.
Mhm. Mhm.
Kwanza mimi naona umoja wetu ndio utazidi kunawiri zaidi.
Mhm.
Na unajua pengine watu wanasema oh, tumesikia sijui cheche kwenye chama. Unajua hata wakati baba alipokuwa pia kulikuwa na hizo cheche kwenye chama. Na cheche, people disagree to agree. Na unajua kuwa na divergent views, it doesn't mean ya kwamba ati chama kitasambaratika ama wengine sijui watatoka, wengine sijui watolewe. Sisi tuko imara because we believe umoja wetu ndio nguzo yetu na umoja wetu ndio hazina yetu.
Mhm.
Kwa hivyo jamani, wale ambao mnafikiria mnatuapiza ama mnaomba ya kwamba chama cha ODM kisambaratike, hatuwezi kusambaratika.
Ni kweli pia.
Sisi ni viongozi and we are talking and we'll continue talking, na tutaensure chama chetu ndio kimekuwa imara. Sasa hivi Dr. Oburu Odinga Oginga anashikilia kama kinara wa chama, na wakati mwafaka tutakuja kuconfirm yule ambaye atakuwa kinara wa chama, na hatuna haraka kama wanachama. Na ukitaka kujua kama hii chama bado iko strong, unaona vile by election zile tatu, Magarini tunachukua, Kasipul Kabondo tunachukua, Unguja tunachukua, na hiyo ndo mtajua kwamba hata baba akiwa amekufa, the spirit of baba is still there.
Still alive.
Okay.
Na niko na swali mheshimiwa, mko na mikakati gani kule Western Kenya? Kwa sababu kuna, unajua ni siasa, na siasa kuna watu wana take advantage ya ile vile baba hayuko, wanaenda round wakiambia watu kwamba vile baba hayuko ODM imeisha. Mko na mikakati gani? Kwa sababu sisi wafuasi wa ODM Western tuko imara, lakini je, mko na mikakati gani kuhakikisha chama ya ODM iko strong Kakamega vile ilikuwa?
Kwanza hizi sherehe za ODM at 20 mumeziangalia ama mjaziangalia?
Tumeangalia.
Muliona ule umati ulioko pale?
Yes.
Yes.
Kama kweli chama kingekuwa kimesambaratika, si hata watu wangesema baba hayuko, sisi hatuna haja ya kwenda katika hizo sherehe. Lakini watu wa Western wa Kakamega walikuwa wamejaa pale, si viongozi wa bunge, si ma MCAs, si governor, sio Mheshimiwa Oparanya aliyekuwa deputy party leader mmoja, lakini vile sasa alienda kwa serikali hakuweza kuwa katika cheo hicho. Kwa hivyo mimi nataka niseme, mimi mwenyewe I've been in Kakamega several times.
Yes.
Hata hivi recently nimekuwa kwa mazishi fulani, nimekuwa kwa ziara fulani. Chama bado kiko imara na Kakamega bado itakuwa ngome ya ODM.
Imara.
ODM.
Western yote mimi nasema, Busia kama kawaida mnavyojua.
Yes.
Unaona hata Vihiga wewe kuna mchanganyiko kidogo, lakini Vihiga pia is more of ODM.
Yes.
So unaona Senator Osotsi pia ni deputy party leader wa ODM.
Yes.
So mimi nataka niseme, wajua kuna watu saizi wanasema sema maneno mushene mushene, propaganda mingi, lakini ukweli ni kwamba hii chama iko na viongozi na baba alimenta viongozi, na wale viongozi baba aliwamenta watashikilia na watahakikisha ya kwamba sisi kama chama cha ODM tutaendelea, kwa sababu sisi tuko na structures.
Yes.
Kuna chama kingine katika taifa la Kenya ambacho kina structure mpaka mashinani, from the polling station. Tuko na delegate from the polling station kule kwa ward, kwa village, kwa grassroots, na inakuja na mpaka inafika ile ngazi ya juu. Kwa hivyo chama kama hiyo haiwezi sambaratika. You can imagine 20 years of the party, na hatuwezi kukubali hii chama isambaratike, na hata kamwe haitasambaratika because leaders are there who have been mentored by one, our hero Raila Amolo Odinga.
Na Malava election, unaonaje Malava by election?
By election.
Malava by election sasa bado ile huwezi kukadiria kabisa, kwa sababu watu wanavutana.
Watu wanasema Seth Panyako atachukua asubuhi na mapema.
Watu wanasema Seth Panyako anaweza kuchukua asubuhi, wengine pia wanasema Ndakwa anaweza kuchukua asubuhi. Unajua mpaka sasa pale watu wanavuta, watu wanapimana nguvu.
Yes.
Watu wanapimana nguvu, watu wanapimana nguvu, lakini si unajua kama chama cha chungwa hatukuweka candidate pale.
Yes.
Unaona, so siwezi kukupatia perspective sana ya chama chetu kwa sababu we don't have a candidate.
Okay.
Lakini these two candidates wanavutana, lakini watakao kuwa na maamuzi ni wakazi wa Malava.
Wanavutana.
Na
Okay.
Lakini bora sisi tunaomba uwe uchaguzi wa heri, uchaguzi wa amani na uchaguzi ambao hautakuwa na umwagikaji wa damu.
Okay.
Na
ikifika 2027 chama cha ODM kitafanya mikakati gani? Kwa sababu hicho kiti cha Malava ndio kiti peke yake ODM haijaipata huko Western tangu ODM ianze. Je, mnaweza kuwa na mikakati yote ya kuweza kuangalia kama hiyo Malava?
sasa hata saizi unaona tumefanya hiyo sherehe ya miaka 20, tumekuja na mikakati mingi sana Mikakati, unajua kila miaka inavyosonga unataka tutumie mbinu mbadala, na unajua kama saizi maGen Z wamejitokeza sana pia kuwa washupavu sana katika mambo ya siasa.
Yes. Yes. Yes.
Hapo awali Gen Z walikuwa wanachukua back seat, lakini nao wako katika front seat. Kwa hivyo sisi pia tuko na mikakati mingine ambayo tutaanza kuanzia mwaka ujao tunapovuka mwaka, mikakati kambambe ambayo tumeipanga kama chama, and we don't want to preempt, lakini I can tell you Western zile ambazo ilikuwa ni base za baba
Yes. Yes.
Yeah.
zitabaki kuwa base za baba na tutaongeza bases zingine.
Zingine. Asante sana mheshimiwa, tunashukuru sana kwa wakati wako hapa. Hii imekuwa
Na karibuni sana Pwani, muendelee kujienjoy. Pwani bwana ni ODM,
Asante sana.
DM.
DM.
kama vile vile Kakamega ni ODM
Hata
Asante sana.
na Western at large.
Okay.
tumejionea kweli, kwani imekuwa ODM kila mahali.
Sahii hata natoka Kilifi huko kumejaa kabisa.
All right. Okay. Okay, guys, this has been Ashiono TV.
Asante.
Welcome.
Asante.
Okay, bye. Okay.